Ramadhani inakuja, tunazo kamati za mwezi kuanzia wilayani, kwenye kata na mpaka kwenye taifa, zitakuwa ziko standby kwa ajili ya kusubiri taarifa za mwezi kutoka sehemu mbalimbali Tanzania. Tuwe macho Waislamu, tuangalie mwezi unapatikana wapi, umeonekana wapi, taarifa tutoe katika vyombo husika ili tuweze kutangaza mwezi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Tufunge kama alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenzetu Zanzibar ambao ndio tunaungana nao katika kutafuta mwezi, kamati ya Zanzibar na kamati yetu hapa na Kenya ni kitu kimoja. Kwa hiyo unapoonekana mwezi Zanzibar kabla yetu sisi, tukipata taarifa kule tunatangaza, na kipatikana huku wao hawajapata, tukiwaambia wote tunatangaza, na Kenya wanatangaza. Ndivyo ilivyo. Wenzetu Zanzibar kwa bahati nzuri wamepata mashine ile ya kuweza kutafuta mwezi na kuweza kujua mwezi uko wapi na mwezi wa ukweli uko wapi. Sio mtu yuko katikati ya bahari asema wakati mimi natoka kuvua niliuona mwezi. Ah, wewe umechoka na uvuvi huko, uje tuambie umeona mwezi au umeona. Inawezekana kitu cha namna hiyo. Wenzetu Zanzibar wameshapata ile mashine, walillahi alhamd, na Kenya wamepata. Ilikuwa Kenya juzi wamepata, na ilikuwa katika ufunguzi, uzinduzi wa hiyo mashine ikuwepo, na wameletwa wataalamu wa kufundisha namna ya ile mashine, namna ya kuitumia. Na sisi tumepewa nafasi mbili, kuna vijana kesho wanakwenda Mombasa kwa ajili ya kwenda kujifunza namna ya kutumia hiyo mashine. Na sisi inshallah huko bara tunafanya juhudi inshallah, kama si mwaka huu mwakani tupate na sisi mashine kama wenzetu. Yaani mtu akisema kwa mfano mwezi unaonekana Lindi, ile mashine inageuzwa na yenyewe inaelekea mwelekeo kule Lindi. Ikienda kule Lindi inatafuta mwezi ni kweli? Ah, mwezi kule muonekana, mwezi unaonekana, taarifa tunaipata. Kama hakuna mwezi, inasema mashine kwamba hakuna mwezi, jirongo hilo jitu ulilosema ndio kama hayo. Tumeelewana mpaka hapo? Ehe. Kwa hiyo sasa hivi utata huu wa kubabaishana kuhusu mwezi utaondoka, kwa sababu sasa vyombo vyenye uhakika vimeshapatikana Zanzibar na Kenya tayari. Na kesho sisi kuna vijana wetu wawili wanakwenda Kenya, kuna kozi ya siku mbili, Jumapili na Jumatatu. Jumanne inshallah taala atarejea Dar es Salaam.